Ni siku ambayo tunakamilisha, ndio leo tunakamilisha safari na simulizi nzuri sana ya Onesmo, na tuko na mengi ambayo tutasikia kwake kwa uchache sana, kipata nafasi ya kuzungumza na sisi. Lakini vile vile nikukumbushe kwamba tunao watu wetu wa nguvu kabisa. Hawa sio wengine ni Star Times. Sasa hivi kwa wewe rafiki yangu ambaye unasikiliza 98.7 Banana FM, naomba nikukumbushe kwamba kupitia Star Times sasa hivi hapo ndipo palipo na burudani za kutosha kabisa. Kama ulikuwa fahamu basi na kujuza tu, hawa ni watu wangu wa nguvu sana ambao wananiwezesha mimi niweze kukuletea mengi mazuri ambayo yanamuhusu Onesmo. Na leo ni siku ambayo tunakamilisha. Unaweza kumwambia rafiki yako, unaweza kumwambia ndugu yako afungue redio basi, kwa sababu leo tunakamilisha safari ile ndefu ya ndugu yetu Onesmo. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Unaweza ukaingia pale Instagram hivi sasa, maana nitapata nafasi pia kusoma maoni yako kwa kumtazama Onesmo. Mimi Instagram unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Ukiandika hivyo basi utamtazama Onesmo hapo, na chini utaweza kutoa maoni yako, maana leo ndo mwisho wa mkasa wa Onesmo. Ni nini ambacho Star Times wanatuambia? Star Times wanatuambia kwa wewe mwenye dikoda ya Star Times sasa hivi lipia kifurushi kile cha mambo cha shilingi 15,000 kwa mtumiaji wa dikoda ya antena. Kama unatumia dikoda ile ya antena ya Star Times, basi wewe unalipia kifurushi kile cha mambo cha shilingi 15,000 tu kwa mwezi. Lakini pia kwa wewe ambao unatumia dish, dikoda yako ya dish, basi kwa utalipia shilingi 21,000 tu. Kwa wewe ambao unatumia dish, lipia kifurushi chako kwa shilingi 21,000. Ndani ya kifurushi ambacho unakilipia, ndani yake kuna uhondo mzuri sana. Kuna nini ndani yake? Ndani yake kama tunavyofahamu, siku ya Jumamosi, tunazo siku chache kuelekea Jumamosi. Leo ni Alhamis, tunapumzika. Kesho Jumamosi itakuwa ni tarehe 3. Kuna nini siku ya Jumamosi? Tunajua tuna mechi kali kwelikweli, mtanange mkali kati ya USM Alger pamoja na Yanga, kitapigwa saa 4 kamili usiku channel ya TV3. Basi ukiwa na Star Times basi utatazama vizuri kabisa majira saa 4 usiku kupitia TV3. Lakini pia siku ya Jumapili Al Ahly pamoja na Wydad Casablanca, basi saa 3 kamili usiku channel ya TV3 pia. Vyote hivi uhondo wote utaupata kwa sababu tu utakuwa umelipia kifurushi kile cha mambo. Na kukumbusha tu rafiki, sasa hivi unavyonisikiliza basi nenda dukani, nenda kwa wakala ama nenda popote pale, lipia mapema kabisa, maana leo ni Alhamisi. Shilingi 15,000 tu kwa mtumiaji unatumia dikoda ya antena, na kwa wadish shilingi 21,000. Lakini kama hauna kabisa dikoda ya Star Times, basi unaweza ukajipatia kwa shilingi 42,000 tu, ukawa mwanafamilia wa Star Times. Kwa shilingi 42,000 unapata dikoda yako ya antena, dikoda yako ya antena. Lakini dikoda yako ya dish full set unapata kwa shilingi 79,000 tu, na vyote vikiwa na kifurushi cha juu bure kabisa. Jiunge leo na Star Times alafu utapata vitu vingi vizuri. Nikukaribishe sana, tusonge mbele pale tulipokwama siku ya jana kwa Onesmo. Zaidi sana leo tunakamilisha, tutasikiliza machache tu, lakini zaidi tutamsikiliza Onesmo mwenyewe akiyathibitisha akizungumza na sisi hapa hapa kupitia 98.7 Banana FM. Onesmo anasema maisha ni safari ndefu, na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa uthubutu hata wa kuzungumza kwa sehemu safari ya maisha yangu ambayo nimeipitia. Haya ndo yale ambayo mimi nimeyapitia Onesmo. Onesmo anasema sasa hivi mimi nina amani sana. Namshukuru Mungu, nafanya shughuli zangu, ninapata kipato, lakini naendelea kumtumikia Mungu kwa sababu nipo na imani sana katika kile ambacho nakiamini. Lakini niseme kitu, nina amani kabisa. Onesmo anasema kwa sababu kwangu ndipo zinatoka habari njema, kwangu ndipo ambapo sasa hivi mimi ninatazamwa sana. Baada ya kupata taarifa kwa mke wangu kwamba mambo aliyoyafanya na ametengwa, ni mtu ambaye amerudi nyuma sana, na ni mtu ambaye anaonekana anataka msaada, anataka kusaidiwa. Kwa hiyo hata kuja kwangu nashindwa kutofautisha ni upendo unamleta kwangu ama ni kuhurumiwa. Lakini nilipata nafasi pia kuusikiliza moyo wangu kabisa. Iko siri na kuna faida ya kusikiliza moyo. Watu ni wengi wanazungumza, wanatoa ushauri, bwana Onesmo amua hiki, Onesmo yule ni mke wako, mmefunga ndoa. Nikawambia sawa, lakini majira ambayo nilikuwa napitia uchungu, nyie amkuwa mnaupata huo uchungu. Mimi ndo nipo na mke huyu, nimeishi naye kwa muda mrefu, nimepitia misukosuko mingi sana, nimepitia mateso mengi sana. Onesmo anasema nilisimama katika maamuzi yangu. Onesmo anasema wakati ni wakati ambao naubidisha zaidi moyo wangu kwenye mambo ya msingi na mambo mengine ya msingi zaidi yapate nafasi katika moyo wangu, kwa sababu hata nikimsamehe huyu mwanamke, yani kumruhusu tuingie katika maisha tena, hayupo katika moyo wangu, hayupo kabisa katika moyo wangu. Niseme ukweli, na hata yeye nilikuwa nikimwambia kabisa, haupo tena katika moyo wangu, umeshaumiza moyo wangu kwa muda mrefu, na nimeshajizoesha kuishi maisha fulani, napata amani sana, lakini pia na mafanikio. Sasa hivi nina mafanikio. Onesmo anasema mwanamke huyu hakuishia hapo, hakukoma, alizidi kupambana, alipambana, anapambania turudi kama mwanzo, yani anapambania turudi tuishi kama mke na mume kama mwanzo. Mwanamke huyu hatukubahatika kupata naye mtoto, lakini mimi nilipata watu wenye busara. Nakumbuka niliwaomba sana wakakae chini na huyu mwanamke na aseme anataka nini, nimsaidie nini, sio tena mwili wangu, sio tena moyo wangu, nimpige tafu kwenye nini, nimsaidie nini alipokwama, kama kipesa, kiuchumi, kwa sababu kila mwenye mabaya pia na mazuri yake. Huyu ni mwanamke ambaye amenitendea mabaya mengi ya kuniumiza, lakini ni mwanamke ambaye aliniweka kwenye mstari wa kujua Mungu yupo, kwa sababu sikuwa kijana mwenye kumcha Mungu. Kwa hiyo haya ni mazuri yake. Hawa watu waliweza kusema na huyu mwanamke, yani ni watu wa kanisa, walimtafuta huyu mwanamke wangu wakasema naye, pamoja na kwamba waliniambia kazi ilikuwa ni kubwa kwa sababu hakutaka kabisa swala la kutengana. Lakini mwisho mwanamke huyu alisema anataka mtaji, anataka kiasi cha pesa afanye biashara. Anatamani, anaomba kiasi cha pesa afanye biashara, na nikawaeleza watu kwa kiasi hiko na tutaweza kuachana kwa utaratibu wa kisheria kabisa ambao yeye pia ataridhia na mimi niko tayari katika hilo. Hawa watu wakasema hakuna shida, yeye tumemuelewesha, tumepambana naye sana na amekuwa msikivu katika hilo. Onesmo anasema basi pesa kwangu haikuwa shida, ila nilitaka tufikishane kabisa mahakamani, tuvunje hii ndoa kabisa. Yaani mimi napotaka ama ninapokuwa na mtu mwingine kusiwe na kipingamizi, kwa sababu sitaki kabisa. Onesmo anasema mambo haya ni mambo magumu, kila unayemfuata na kwambia ndoa ya Kikristo hainaga cha kusema kwamba unabadilisha, kama kusema akufai ni wa kwako mpaka kufa. Onesmo anasema mimi hii kauli niliipinga, nikasema mimi namjua Mungu na huyu hakuwa mwanamke sahihi katika maisha yangu, kama yeye anavyosema mimi sikuwa mwanaume sahihi katika maisha yake. Kwani tutapungukiwa nini tukifuata utaratibu? Onesmo anasema tulifuata utaratibu, ingawa niseme kitu ni kwa mbinde, yani hakutaka kabisa tuachane, lakini by force mimi nikasema lazima Tumike nguvu. Lakini pia nikasema, nikawa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba kabisa huyu mwanamke akae mbali na maisha yangu kabisa kabisa. Mungu mwenyewe unajua nini cha kufanya. Nilimwomba sana Mungu, lakini namshukuru sana Mungu, nilichokuwa nakitaka kikafanikiwa kwa utaratibu kabisa na kwa namna ambavyo tuliweza kuainisha sababu zetu za msingi. Tulifata kila aina ya taratibu, na kwa kiasi ambacho alikitaka huyo mwanamke cha pesa nilimpatia. Kwa hiyo mimi na Ana, mimi na huyu binti na huyu mwanamke tukaachana naye kabisa kabisa. Hakuna siku niliyosikia amani ndani ya moyo wangu kama siku ambayo rasmi kwamba hakuna ndoa, yani hakuna, kila mtu ana uhuru wa kufanya mambo yake. Nilisikia sana amani kabisa. Onesmo anasema wengi walizungumza, baadhi ya viongozi wa dini walizungumza sana kwa maamuzi niliyoyafanya ni mambo mabaya, kwa sababu tunajua sisi ndoa ya Kikristo ni mpaka mmoja atangulie mbele za haki, basi ndo mwingine anaweza akapata nafasi ya kuwa na mwenza mwingine ama kuwa na mwanamke mwingine ama mme mwingine. Sasa wengi walifikiri nimefanya hivi labda kwa sababu nataka kuoa karibuni, ingawaje tayari kulikuwa na mahusiano ambayo niko nayo ambayo alikuwa ananipa mimi amani, ingawa hayakuwa rasmi sana. Onesmo anasema sikutaka niamini sana kwa sababu nimetoka kwenye maumivu. Kwa hiyo hata mwanamke ambaye tulikuwa naye tunashauriana zaidi kuhusu maisha, ilikuwa ni ngumu kumfanya awe mpenzi wangu, yani tuingiane katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kwa sababu sasa sisi ni binadamu na ni bado ni vijana, tunapambana, pamoja na kwamba kuumizwa kupo, lakini pia Mungu ametupa kusahau. Siku zikasonga, kila mtu anafanya mambo yake kabisa kabisa, na mimi nazidi kumshukuru Mungu. Mwanamke ambaye alinisaidia mtaji, nikaingia kwenye kilimo kwa mara nyingine tena, na akaniambia sitaanguka, akanitia moyo. Huyu mwanamke tangu hapo alikuwa rafiki. Ni mwanamke ambaye tangu hapo alifanyika rafiki kwangu. Urafiki wetu ukaendelea. Hakuna mtu ambaye asiyejua kwamba nimepitia yapi. Lakini sasa urafiki wetu umepanda kiwango na huyu mwanamke sasa, na hata ikafika hatua tukatamkiana. Mimi nikamwambia nataka sasa uwe mwanamke wangu mimi katika maisha yangu. Onesmo anasema tulifata taratibu na mimi nikamuoa huyu mwanamke. Yani ni mke wangu sasa, ninavyozungumza hivi sasa ni mke wangu. Ni mwanamke ambaye ananipenda, ni mwanamke ambaye ninampenda. Aliponikuta na nilipo sasa nimepiga hatua zaidi maradufu. Yani mimi amenikuta nimepambana, yani kwa namna ya kwamba tangu aliponipa mtaji wa kilimo hatukuwa na mahusiano ya kimapenzi, tulikuwa ni marafiki wa kawaida. Lakini sasa kumfanya kawa mke, tukaingia katika maisha ya ndoa, yeye amepiga hatua kama mwanamke na mimi amenikuta nimepiga hatua. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, yani maisha yamekuwa ni muendelezo. Kwa hiyo tumekuwa pamoja tukisapotiana, na sasa ni mke na mume ambaye Mungu ametubariki mtoto mmoja. Huyu mwanamke yeye alikuwa na mtoto tayari alikuwa na mtoto. Kwa hiyo mimi namhesabu mtoto wake na mtoto mmoja ambaye tumempata kwamba ni watoto wetu wote kabisa kabisa. Na maisha yetu ni maisha yenye amani sana, ni maisha yenye ushindi, ni maisha ambayo tunamshukuru Mungu. Onesmo anasema ukiniambia taarifa ama habari za mwanamke ambaye tuliachana naye ama tumetengana naye, Ni habari ambazo kila mtu anazungumza ya kwake. Mimi nilitimiza kila kinachotakiwa, nilimpatia pesa, lakini pia mwanamke yule nilimwachia ile nyumba ambayo tulijenga. Kwa hiyo taarifa anazokutana nazo, taarifa ambazo zipo, ni mwanamke ambaye amerudi nyuma sana, ni mwanamke ambaye anaishi maisha ya tabu kila kukicha, na maisha yake ni maisha ambayo si maisha mazuri. Lakini kwa sababu hayo mimi hayanihusu na tulisameana, na mimi nilimtaka kabisa aishi maisha yake pengine yatakayompa amani, lakini taarifa anazokutana nazo sio taarifa njema kumuhusu yeye. Onesmo anasema maisha kwangu yanasonga mbele sasa, mafanikio kwangu yamekuwa ni maradufu, yani ni siku siku nazidi kufanikiwa. Unajua, ninamshukuru sana Mungu. Nashangaa yule mwanamke wangu alisemaga mama yangu mimi ni mchawi. Yule mwanamke alizungumza mambo mengi sana kuhusu familia, kunihusu mimi, lakini mbona sasa nimefanikiwa? Mbona sasa kila siku nazidi kufanikiwa? Mbona kila siku nazidi kusonga mbele? Onesmo anasema ndipo napoamini kwamba Mungu yupo, na hii kwa vijana wanaonisikiliza, kwa rika tofauti ambalo wanasikiliza, tuamini kwamba Mungu yupo na tuamini kabisa. Wakati mwingine kuna maisha unaweza ukayaruhusu yakaja kukurudisha nyuma, mtu akaja katika maisha yako badala ya kuendelea mbele akakurudisha nyuma. Nilipita katika mateso, nilipita katika wakati mgumu, lakini hata sasa ninamshukuru Mungu. Haya ni machache ambayo Onesmo anatamani tuyafahamu na tukayafahamu. Kuna mengi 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 sana ambayo pengine tungetamani kuyafahamu kumuhusu Onesmo, lakini sio rasmi kuyasema hapa. Yale ambayo ametaka tuyaseme tangu tumeanza simulizi yake mpaka hapa tulipofika leo, basi ndio haya ambayo yeye mwenyewe ameruhusu yasikike. Nafikiri natamani tupate nafasi ya kumsikiliza Onesmo japo kidogo tuweze kusikia yale ambayo anathibitisha mwenyewe siku ya leo. Na kizuri ni kwamba kuna kitu cha kujifunza hasa kwa vijana ambao tunasikiliza hapa. Kuna kitu cha kujifunza kwa wale ambao tunaamini sana sana kwamba pia ukiajiriwa ndo kila kitu. Onesmo anasema yeye ni anafanya sasa hivi zaidi kajikita kwenye kilimo. Anaamini kwamba ajira ndo kila kitu, lakini kilimo kimemtoa zaidi. Pamoja na kwamba alipitia changamoto kila alipokuwa anaomba kazi anakosa. Sasa hivi akaamua kuingia kwenye kilimo, kapata ajira akiwa ndani ya kilimo. Natamani tumsikilize Onesmo akiwa anazungumza na sisi yale mengi ambayo tunatamani kuyasikia kwake kwa Onesmo. Yes, tunatamani kumsikiliza Onesmo. Tayari tumeweka mambo sawa. Onesmo, tunatamani kufahamu sasa katika simulizi ambayo tumesikiliza mkasa wako, kuna mengi umetueleza. Tunatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuumiza sana kwa mke wako ambacho nakumbuka sasa alikuwa anatenda kwako basi kinakuumiza kwa mke wako ambaye umetengana naye, si wa sasa, yule ambaye umetengana naye ambaye alikuwa anaitwa Ana, kwa sababu hii ni simulizi na unakumbukia yale ambayo umeyapitia, si vibaya basi hata ukazungumza kitu gani ambacho tunatamani kusikia ambacho kilikuwa kinakuumiza sana kwa mke wako kati ya vitu ambavyo umetuelezea kwenye simulizi. Karibu One.
Da, huyu mwanamke aliniumiza sana. Baada ya hivyo nikaja nikagundua kwamba anatembea sana na mchungaji, mara ruti nyingi za kutembea na wachungaji nini, mara anatoka na mchungaji anaenda kukutana na watu wengine. Hivyo kuja nikagundua, nilikaa tu kimya nikaona mambo yamebadilika, anipi tena haki yangu ya msingi, chakula hapiki, nyumbani akiondoka ni anarudi saa 4. Yaani mambo yalibadilika na maisha yangu yakabadilika. Yalivyobadilika ndio hivyo maisha yakaendelea. Baada ya siku kadhaa nikaamua kuita kikao cha familia. Kikao kilivyokaa kikakubaliana kwamba huyu mwanamke ni hivi na hivi, nikamsamehe kwanza, nikashauriwa nimsamehe kwanza tuangalie maisha yake yataendeleaje. Nikamsamehe. Lakini hakubadilika, yule mwanamke aliendelea na tabia zile zile. Baada ya hapo sikuita tena kikao cha familia, nikaita ukoo sasa. Ukoo akaja hivi na hivi na hivi, akashauri nitengane naye. Iliniuma sana maana sikuwa na mpango hata kumwacha, maana yule mwanamke nilimpenda sana katika maisha yangu. Ndio mwanamke ambaye yani malengo yangu yote yalikuwa pale. Ndio hivyo sasa akaja akabadilika, ndio maisha yangu yakaendelea hivi na hivi kama hivi ndivyo.
Pole sana. Yes, Onesmo anasema Mungu amejibu maombi yake. Na ndio wimbo ambao kwa mbali unausikia Agape Gospel Band wakiwa wamemshirikisha Rehema Simfukwe. Lakini tunazidi kumsikiliza Onesmo, anasema vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza kwa mke wake alivyokuwa anamtendea ni kumnyima haki yake ya ndoa, lakini pia kutomjali, lakini pia kusikia kwamba kumbe ana mahusiano na mchungaji, na mara zote wamekuwa wakimfunika pazia asigundue, na hata mchungaji kwenda katika nyumba yake na kupishwa katika chumba chao cha kulala. Onesmo anasema inamuuma sana. Onesmo ni mwanaume ambaye alikuwa anapenda mwanamke wa namna gani zaidi sana? Pia tukumbushe kidogo Onesmo, mpaka ukampata Ana, ni chaguo lako, ni sahihi kumchagua Ana? Ni mwanaume ambaye ulikuwa unapenda mwanamke wa namna gani? Karibu One.
Ya kweli nilikuwa napenda mwanamke mcha Mungu, mzuri, wapi anayependa kujali familia yake. Ni kweli vitu kama hivyo hata wewe mwenyewe ukitaka ni vitu kama hivyo unavipenda. Ile kufunga ndoa nikaanza sana, nikaona kama kaanza kufukuzwa kazi, mara maisha yangu hayaendi, sijui ni na nini. Alikuwa na vitu vingi, uzuri wake, mtu anampenda Mungu, kila kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda vitu vya Mungu kabla hata sijaokoka.
Hii ni ndoto ya kila mwanaume kupata mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye ataweza kuendana na nyakati zote, hata ukiwa umepitia nyakati ngumu, mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kama Onesmo anavyosema, yeye pia alikuwa anapenda mwanamke ambaye ni mcha Mungu, pamoja na kwamba yeye hakuwa ameokoka kwa wakati huo, lakini aliamini kupitia mwanamke aliyempata kanisani basi angekuwa badiliko kwake, angembadilisha hata yeye. Lakini matokeo yake yeye akaokoka kweli kweli, alafu mke wake ambaye alisema ameokoka akaja kuwa ni mwiba kwake. Mambo yanabadilika kweli kweli. Ni kweli mke wako anahusika na kufukuzwa kazi kwako, labda baada ya kufunga ndoa unasema kwamba ulianza kupata kama mikosi, ukafukuzwa kazi, mambo yakaanza kukuendea mrama. Iko vipi One? Twende kazi.
Da, kwa kweli hata sielewi, maana mlivyo watu mwanamke ndio hivyo kazi nikaanza kufukuzwa, sielewi yani kilichotokea ni nini. Mamangu aliniambia tu na ndugu zangu alianza kunishauri, akaniambia niachane na huyu mwanamke.
Aya, anazungumza Onesmo, tunamsikiliza, lakini tunapozidi kusonga mbele kwa kukamilisha, maana muda unakimbia kweli kweli. Onesmo, unalipi sasa la kumalizia hapa, watu wanapokusikiliza, vijana wenzako, wazazi, kuna watu wazima wanasikiliza sasa hivi, kuna kitu cha kujifunza hapa. Ehe, kipi ambacho unazungumza nacho? Karibu One, tunapomalizia ili nipate nafasi ya kusoma jumbe za watu.
Mimi Onesmo nashukuru sana kwa kusikia katika simulizi za Kijumbe Brand, na naahidi sitamwacha mwanamke niliyompata. Napenda kuwashauri akina dada hivyo wasiache, wasipende, wasiweke tamaa mbele. Ipo siku utafilisika, lakini ipo siku Mungu sio wa mtu mmoja, Mungu ni wa wote. Ndio hivyo nimemsamehe. Yaani kila kitu alichonifanyia nimemsamehe, maana mimi ni mtu wa Mungu na nimebadilika sana. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa chochote.
Labda ilikuwa riziki yangu. Ndio hivyo, nashukuru sana Kijumbe Brand kwa kusoma historia yangu ya maisha yangu. Nashukuru sana. Naishukuru pia Banana FM. Na washauri vijana wenzangu wanaopitia katika changamoto kama zangu, unaweza kuwasiliana na Kijumbe Brand akasoma historia yako kwa kirefu.
Yes. Ambayo imekuwa ndefu kidogo, lakini pia imefanyika darasa sana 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 kwa wengi. Naamini kuna kitu kikubwa ambacho tumejifunza hapa. Mimi nizidi tu kumtakia maisha mema Bwana Onesmo pamoja na mke wako, na vingi ambavyo umeweza kutueleza. Ndio, lakini kuna kitu ambacho Onesmo hatujakifahamu kwa kukamilisha kabisa tunapoondoka hapa, kwamba tunatamani kufahamu sasa kuhusu mke wako wa sasa hivi, labda unazungumziaje kwa sasa hivi, unamzungumziaje kuhusu watoto na nini, familia kiujumla? Maana hii niligusa mimi, wewe pia unaisemaje hii? Karibu tumalize, muda umekimbia sana. One.
Mwanamke niliyempata sasa hivi ni mwema sana. Kwanza ni mmoja, ni mcha Mungu. Cha pili ana upendo wa dhati. Cha tatu ni mzuri kwanza. Yaani amekuja kunibadilisha sana katika maisha yangu. Sasa hivi kwanza ni mchapakazi, abweteki, yani mwanamke kweli ambaye ni wa ndoto zangu, yani kabadilisha maisha yangu yote. Yani mwanamke ambaye, yani sijui niwaambieje, yani mwanamke kwanza ni mzuri, mcha Mungu. Yani.